Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Juma Ibrahim Said, mkazi wa kata ya Sombetini mkoani Arusha, ameumizwa kwa kung'atwa ulimi na mwanamke anayedaiwa kumzidi umri wakiwa wote chumbani, huku chanzo kikidaiwa ya kwamba ni kushindwa kulipana kiasi ambacho awali walikubaliana kulipana.
Alioning'ata ni fulani, akamtaja binti mmoja anaitwa Rebeka, msichana wa jirani, ni mtu mkubwa, yani huyo dada ni kwake ni mtoto kabisa.
Ibrahim Saidi Abdallah, baba wa kijana huyo, ameeleza kwamba kijana huyo alirudi usiku wa majira ya saa 7 huku kijana huyo akiwa anatoka damu, jambo lililopelekea kupelekwa hospitali kwa ajili ya kwenda kutibiwa, ambapo kwa wakati huo alikuwa hawezi kuzungumza.
Mimi mwenyewe kwanza naitwa Ibrahim Saidi Abdallah. Kijana wangu anaitwa Juma Ibrahim Saidi. Kilichotokea, mimi bwana nilikuwa nimelala, niko nyumbani kwangu kama ulivyonifika hapa umeona. Nikiwa nimelala vijana wangu wakanigongea, wako vijana kaka zake ya huyu bwana. Waliponigongea wakanipa taarifa, bana huku nje, hebu njoo baba nje. Na ilikuwa ni mida ya saa kama saa 7. Nikatoka nje, kufika nje na kwenye kizingiti hichi cha mlango unaona hapo, nikakutana na damu. Nikauliza ni nini? Unaona? Kuna nini? Wakaniambia bana baba fulani kaumia. Kaumia kafanyaje? Kapigwa kafanyaje? Akasema kaumia tu. Basi mimi nikaitoka mlango wameacha wazi, hao waliompokea mwenzao. Fungua namuona kalala kitandani. Basi nikaangalia, mbona hana alama? Hana ngeu, hana nini, au sio? Na hizi damu zimetoka wapi? Basi nikawa najiuliza, katika ile kujiuliza nikamwambia kaumia wapi? Huyo mkubwa amesimama hapa, mwenzake akasimama pale analia mdogo wake. Alivyotoka nikamwambia toka, akatoka yeye mwenyewe anatembea. Nikiwa na mashaka labda kaumia mguu au kaumia wapi, au sio? Kufika hapo nikamwambia ni nini, akatema damu. Kutema damu mimi ndio nikashtuka, nikamwambia kwani umefanyaje? Unaona? Yule mkubwa akaanza na yeye kulia. Nikamwambia unalia nini sasa? Si unieleze kilichotokea, mbona huyu bwana hapa nimeona damu. Hapo katoka katema damu. Ni nini? Akasema muulize, muulize, lakini kunifikia kuniambia ni muulize, yule mkubwa akaendelea kulia kwa sauti, akaniambia bana baba nikwambie, huyu bwana ameng'atwa ulimi, ameng'atwa ulimi. Kaambia ameng'atwa ulimi, imekuwaje ameng'atwa ulimi? Unaona? Kaambia nyie mlimhoji huyu, imekuwaje? Anasema alipokuja hapa kwanza alisema nimeanguka, lakini mwisho wa saa akasema sio nimeanguka, alioning'ata ni fulani, akamtaja binti mmoja anaitwa Rebeka. Unaona? Mtoto wa jirani, ni msichana wa jirani, ni mtu mkubwa, yani huyo dada ni kwake ni mtoto kabisa. Unaona? Sema ameng'atwa ulimi na fulani. Basi ikabidi sasa hapa niwaambie wenzangu, nyewe ndugu zake, ni saa 8 saa hiyo. Haya tunafanyaje? Nikamwambia sasa huyu hawezi kutibiwa bila kuenda polisi, au sio? Lazima aende kituo cha polisi. Ndio kutoka sasa safari kaanza, wakaenda Murieti polisi, wakapewa PF3, wakaenda hospitali Murieti, wakaandikiwa, akadischargiwa aende Mount Meru, unaona? Na mpaka hivi bado anaendelea na matibabu Mount Meru hivi tunavyoongea. Chanzo si yani yeye mwenyewe sasa kutupa maelezo, maana si unajua ulimi katika maelezo kunyoosha, hajanyoosha vizuri, lakini kiuhalisia inaonyesha huyu mwanamke walikuwa naye. Manake nataka nikuulize ndugu, mtu anataka kwa mfano anataka kung'ata mdomo, ataweza kung'ata ulimi badala ya huu mdomo? Si cha kwanza atang'ata huu. Sasa hebu shuhudia huyu mtu mdomo ni mzima, lakini ulimi ndani ndio umeng'atwa. Sasa basi kunakuwa na kitu
Wanasema alikuwa
Inawezekana labda, manake sisi hatukuwekwa, au sio? Au nasemaje? Manake hata hapo mimi nashindwa kuelewa. Ana miaka 27. Huyo anakwenda labda 33 hivi au 34. Mimi hapo nadhani ni mambo ya wao kwa wao. Sasa manake huyu kijana hawezi niambia kwa sababu mimi sijakuidhinisha wewe na mwanamke. Kijana naishi naye hapa. Huyu kijana yeye ni artist, anakuaga mchoraji mara kwa mara na kuaga kwenye high seas. Daktari, yani hapa sasa hivi alipo chakula kikubwa ni uji wa mtori na maziwa tu, na bado anaendelea na matibabu. Ndio chakula chake. Yani hapa tunapoongea ni ndizi, apekecheo mtori na maziwa basi. Hawezi, ulimi umekataa kabisa. Yani mimi kwa kweli nisikufiche, sikuweza kuangalia. Unajua mzazi si ile panic, sikutaka paka leo. Unaona? Zaidi ni kwamba mimi nachojua walichoniambia ndugu zake kang'atwa, lakini sasa hata ukimsemesha, unajua mtu ukimsemesha kuna ile umezoea sauti yake au kauli zake, au sio, imebadilika. Akaa hapa na wenzake wako hapa, wako watatu, ni bado mwana mdogo.
Hata hivyo, tulivyomtafuta kijana huyo aweze kuzungumzia mkasa mzima ulivyokuwa, hakuweza kupatikana,